Mwathani agocwo. Kwa hivyo wale wachawi nao wakati walienda kuanza mambo yao, wakaona wezi. Wezi wakaogopa wachawi na wachawi wakaogopa wezi. Na tena kitu ingine inasemekanaga ni ya kwamba utakapoona mchawi na awe amekuja kukuloga, uweze kumgonga amwage damu, uchawi wake hauwezi fanya kazi. Macio ndirakwe maundu maria maragio ni andu, sio Biblia. Praise the name of the Lord. Sasa wale wakora wakaamua lazima washike hawa wachawi na waweze kuwapiga mpaka watoe damu, ndio wasiweze kufa kwa sababu ya uchawi wao. Mwathani arogocwo. Nao wachawi wakaanza kutoroka kwa sababu waliona wezi wana sasa walikuwa wanasungushana kwa hiyo boma, na wakashika wachawi. Wachawi wakaanza kupiga duru. Mwathani arogocwo. Amen. Sasa wakati ambao wenye nyumba walitoka na majirani wakaja, walipata watu wako nchi wanapigana hawa kwa hawa. Ndio waliulizwa nini kinaendelea. Wakasema sisi tulikuwa tumekuja kuimba. Wakati ulikuwa tumekuja kuimba ama kufamia hii familia tuchukue mali zao, tukapata wao nao wakatupata. Amen. Na kwa sababu tumeogopa wasituroge, sasa hata si waroge familia, wezi ndio wanasema kwa sababu tumeogopa wasituroge, ndio maana tumewafamia. Nao hawa nao, amen. Praise the name of the Lord. Nao wachawi nao wanajaribu kujitetea. Amen. Kwa hivyo neno lilikuwa hili ya kwamba huyo mtu alikuwa anasema ya kwamba vita haikuwa yao, kama vile tuli Second Chronicles chapter number 20 and verse number 15 inasema ya kwamba vita sio vyako. Praise the name of the Lord. Lakini kuna kitu nataka tuelewe, kama Mungu atakupigania vita, wewe unafaa kuwa mtu wa aina gani? Amen. Jambo la kwanza, lazima uwe umekaa vizuri na Mungu. Ulinde mienendo yako na tabia zako. Ndio wakati Mungu ataona adui anakuja, yeye mwenyewe ndiye atampangia yule adui vile atafanya na yeye. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Mungu ametuahidi mambo mengi sana. Makao ametuwekea hiyo verse Second Chronicles. Mungu alikuwa anaongea hapa na Jehoshaphat. Naye Jehoshaphat alikuwa nini? Jehoshaphat alikuwa king wa Juda. Alikuwa anamuogopa Mungu na alikuwa anamwabudu Mungu sana. Alikuwa mtu ambaye ni mcha Mungu kwa Kiswahili sanifu. Alikuwa ni mtu mcha Mungu. Kwa hivyo wakati vita ilitokea, Jehoshaphat, na ujue Mungu alikuwa anataka Jehoshaphat apatwe na hii vita kwa sababu alikuwa amesaidia mtu, praise the name of the Lord, ambaye hakuwa mcha Mungu, lakini kwa sababu alikuwa familia yake, kijana yake alikuwa ameoana huko, ama msichana wake alikuwa amefanya waitanishwe. Kwa hivyo akaenda kwa Ahabu. Wakati alienda kwa Ahabu, ukisoma kuanzia chapter number 18, usiondoe hiyo, ukisoma kuanzia chapter number 18 inasema alipoenda kwa Ahabu akapata Ahabu anaenda vita. Kamwambia, wewe na ni wa jamii yangu, si unipeleke vita? Kamwambia, si mimi na wewe sasa tumekuwa familia moja. Kwa hivyo huwezi kuwa na kitu kinachokusumbua na nikose kukusaidia. Basi akamsaidia, wakaenda vitani. Lakini 19 inasema ya kwamba wakati alirudi, Mungu akamwambia kwamba kwa nini ulienda kusaidia mtu ambaye unajua sio mcha Mungu, mtu ambaye ananiaibisha, mtu ambaye mienendo yake, tabia zake. Maana mnakumbuka ya kwamba Ahab ndiye alikuwa mume wa Jezebel. Kwa hivyo walikuwa waabudu shetani. Praise the name of the Lord. Walikuwa na madhabahu zao za Baali. Sasa Mungu akamwambia Yehoshafati, umefanya vibaya kwenda kuwasaidia hawa watu, na kwa sababu umefanya hivyo, nami nitaachilia ubaya kwako. Sasa maadui ndio walikuja na wakaweza kusurround nani? Jehoshaphat. Wakati walimsurround Jehoshaphat, aliambia Mungu, Mungu, kuna kitu nataka ukumbuke. Wewe ndiye umenipigania hii miaka yote.
Praise the name of the Lord. Na hata sasa ninakutegemea unipiganie hata hii vita. Na ukumbuke ya kwamba anayeleta vita ni nani? Halo? Vita imeletwa na nani? Na Mungu. Lakini anamwambia tangu nichukue ufalme mimi sijawahi jipigania, wewe ndiye umekuwa ukinipigania. Hata sasa ni wewe ninategemea. Hapo ninaona aliweka Mungu kwenye mtihani mwingine mpaka Mungu akamwambia kwamba Jehoshaphat, sasa usiogope, maana vita hii sio vyako, vita ni vyangu, nitapigana. Kamwambia kwamba andaa watu wanisifu, waniabudu kwa utakatifu, na mimi nipigane vita. Praise the name of the Lord. Na wakati aliandaa hao watu wakajitakaza, wakaanza kumsifu na kumuinua Bwana, Mungu akaachilia watu wale wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe na waliuana wenyewe kwa wenyewe. Praise the name of the Lord. Ni ombi langu siku ya leo ya kwamba Mungu akakuwezesha na akakusaidie kufikia kiwango cha Jehoshaphat. Amen. Mtu ambaye Mungu anaweza pigania hata kabla yeye hajafika vitani. Kama kuna vita yeyote, Mungu akaipigane kabla haijakufikia. Praise the name of the Lord. Inua tu mkono, sema, Mungu wa Jehoshaphat, nisaidie kuishi maisha ya uteuwa na utakatifu, ili upigane vita vyangu kabla sijaaibika. Praise the name of the Lord. Sasa ukiangalia tena, nasikia Bwana ananipa maandiko mengi sana ndani yangu. Ukiangalia tena katika kitabu kinaitwa cha Deuteronomy 28 and verse number 7. Na watu wanaipenda sana Deuteronomy 28 verse number 7, tuwekee hiyo makao. Na tunaangalia watu ambao Mungu anaweza akapigania, maana sio wote. Praise the name of the Lord. Na sababu ya niongee hii ni ndio wewe utamani kuwa mtu ambaye anaweza akatetewa na akapiganiwa na Mungu. Amen. Juzi tulikuwa hapa, sijui kama ni Friday niliongea hayo maneno, Wednesday. Na tukaiba kawimbo na wewe, vita vyangu napiganiwa na Mungu tu. Na makao akatuwekea huo wimbo. Ati vita vyangu napiganiwa na Mungu. Sijui kana kwamba umefika kiwango. Amen. Hebu salimia mtu muulize, zako nani anapigana? Ukiangalia unaona zako nani anapigana. Bwana atukuzwe. Amen. Hasa ukiona labda ushawaifika mahali mpaka ukatukana mtu kwa sababu ya vile amekusukuma, ujue ndio unapigana vita vyako. Lakini kama ulitukana ukanyamaza, Mungu ndiye anapigana vita vyako. Amen. Nazoea kuachia Mungu vita zako apigane mwenyewe. Maana kama Mungu atapigana, tuliona katika Deuteronomy 20 kuanzia verse number 21, 22, 23, kama Mungu atapigana vita zako, wewe kazi yako ni kurokota mali. Amen. Wewe utakuwa tajiri mkubwa sana. Watu wale upiganiwa na Mungu humalizia wakiwa matajiri. Hata kama walikuwa maskini, lazima Mungu awainue. Praise the name of the Lord. Haya, angalia hii verse. Inasema ya kwamba Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa. Praise the name of the Lord. Nani angetaka Mungu afanye hivyo? Amen. Haya, twende verse 1. Tuone qualification za hii. Haya, tusome na wewe. Praise the name of the Lord. Hii ndio qualification. Kabla hatujafika 7, tuanze 1. Ili Mungu apigane vita vyako vyote. Ili Mungu aweze maadui wako waende wakusanyike, ati watakuja kwako kwa njia moja, lakini atawatawanya kwa njia ngapi? 7. Lakini qualification ni nini? Kusikia sauti ya Mungu, kutii.
Haleluya. Na kuyafanya mambo yale yote amekuagiza. Wakati utafanya hivyo, Mungu anasema atakutukuza mbele ya mataifa yote. Unajua, wakati mwingi sana tumequote verses hata tukiomba, lakini hatuna qualification kwa hizo verses. Jipime na neno la Bwana. Ratiri ya maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo. Mwathani arogocwo. Tunaangalia qualification. Praise the name of the Lord. Nani huyu atakayepiganiwa na Mungu? Isaiah 54 verse number 14. Isaiah 54 verse number 14. 15, sorry. 54 15. Isaiah. Qualification za wale watu watakaopiganiwa na Mungu. Ili tukifika hapa Matendo ya Mitume nitasoma na tumalizie. Shika haya maneno sana, yatakusaidia. Ninasema tazama, hakika ikiwa utashambuliwa na yeyote haitakuwa kwa shauri langu. Mungu amejiondoa. Amen. Mungu amejiondoa. Anasema yeyote atakaye kushambulia, ujue ya kwamba Mungu hayuko upande wake. Biblia inasema ya kwamba yeyote atakaye kushambulia ataanguka kwa ajili yako. Amen. Kwa hivyo kama Mungu ndiye atasimama kupigana vita vyako, Mungu anasema yeyote atakayeinuka kinyume na wewe, ujue Mungu hajampatia backup. Na neno lingine ama jambo lingine, Mungu hajampa backup, hayuko upande wa maadui wako, na anasema Mungu ata make sure huyo adui ataanguka mbele zako. Kwa hivyo lazima yule adui atashindwa mbele yako. Praise the name of the Lord. 17. Verse number 17. Hii ndio sijui nani ambaye hajawahi omba nayo. Haya tusome. Dhidi yako. Aha. Praise the name of the Lord. Nataka tuangalie qualification. Hakuna silaha itakayoinuka kinyume chako itakayofaulu. Nani ambaye hajawahi omba na hiyo verse? Kama ushawahi taja, inua mkono tufanye hivi. Praise the name of the Lord. Ushaifanya utaja hiyo? Amen. No weapon. Kwanza wale wanaomba na Kisungu. Sijui kwa nini watu wale wanaomba na Kisungu wanaringa sana. Hata kwenye maombi unasikia huyo mtu vile anaomba. Praise the name of the Lord. Lakini Bible inasema kila silaha itengenezwayo juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi. Hapa ndipo nataka ushike sana. Hii verse ni kwa kina nani? Amen. Sasa niulizie mwenzako, who are you? Wewe ni nani? Bwana asifiwe. Anakujibu. Anajijua kama nani? Amen. Qualification ndizo tunaangalia ili Mungu atupiganie, maana ni vizuri sana. Unajua wakati mwingine tunaambiwa ya kwamba tutabarikiwa, Mungu atabariki wale watu wamekaa kulingana na njia za, sio wote. Hata wakati Mungu alikuja akatembea kwenye gereza, watu wale ambao walitoka kwenye gereza, na ujue milango yote ilifunguka, na Bible inasema ya kwamba minyororo ikaregea hata ikakatika. Watu wale walitoka ndani ya gereza ni Paulo na Sila. Hawa wengine wafungwa, wale wengine wote waliachwa ndani ya gereza na milango imefunguka. Imagine siku ya leo milango ya baraka ikifunguka, Mungu amwage baraka hapa, wewe utakuwa mmoja wa kuhesabiwa kwa hiyo baraka. Na hii ndio shida tuko nayo, na nimekuja kuelewa mimi ya kwamba watu wengi sana, hata wale ninaowahudumia hapa, wana kasoro na Mungu wao.
Praise the name of the Lord. Amen. Mimi nawaambianga ya kwamba sahi mimi ni pastor ama ni bishop, ninawahubiria hapa. Nikimaliza kuwahubiria, mimi nitakuwa mshirika wa Mûirûrî. Muraigua? Hii message ambayo inakuwa recorded, niende nikae chini nisikie vile Mungu alikuwa anasema na nianze kufanya vile Mungu alikuwa anasema, na mimi nimeyaona matokeo kupitia hili neno ninawahubiria. Praise the name of the Lord. Mimi nimemuona Mungu kupitia hili neno ninawahubiria. Wapendwa, kwa nini nikahubiri na wewe usimuone Mungu? Si ni vizuri ujichunguze na uangalie kwa nini? Kwa maana mimi nimemuona Mungu kupitia hili neno na ni mimi Mungu anatumia. Lakini nikikaa chini nilisikilize, ninarudia maombi vile ninawaambia murudie, ninafanya vile neno lilivyotuambia, ninaona majibu ya neno. Mwathani arogocwo. Nimekuja kuelewa our God is so faithful. Mungu wetu ni wa ukweli kabisa na ni mwaminifu kabisa. Haleluya. Kaa sasa juzi, mimi ni nabii mmoja katika nchi ya Kenya, wa wale wadogo sana. Mnajua kwamba Mungu alinifungulia mlango juzi na nikaongea haya mambo ambayo yalifanyika siku ya jana. Wale ambao wananifuatanga kwenye mitandao, amen, wanajua kuna kitu nilisema na nikaambia watu Mungu ananisaidia hivi. Kale kajia ulitumia kupanda, amen, wewe unaweza kasahau, lakini Mungu hajasahau. Hako kajia ulipanda nako bado kako, na unaweza tumia hako kajia tu ukishuka na urudi mahali ulikuwa. Si ilifanyika jana? Si watu wameteremushwa? Praise the name of the Lord. Si Mungu ameangusha watu? Jana niliona Pastor Ng'ang'a na nilikuwa nimetamani sana kuona comment ya Pastor Ng'ang'a kwa hiyo mambo. Nikaifuata mpaka nikaiona. Pastor Ng'ang'a, hallelujah. Alikuwa anauliza mpaka Kindiki. Praise the name of the Lord. Na akacheka sana kwa sababu ya hayo maneno. Amen. Kwa sababu kama kuna mtu alikuwa amesukumwa na hawa watu ni huyo mzee. Lakini because there is God in heaven, wapendwa, serikali iko mikononi mwetu kama kanisa la Bwana. If tunaweza jua ile power tuko nayo, sisi tukisema yes inakuwa ni yes. Kama unaweza kujua ile nguvu uko nayo, my friend, hakuna mtu anaweza akakuchezea. Bwana apewe sifa. Mtumishi wa Mungu ambaye ninamfuata sana katika YouTube alikuwa anasema ya kwamba katika nchi yake rais akamwambia kwamba nataka umpatie fulani platform. Ni kama vile Kenya kulikuwa na VOK peke yake. Sasa alikuwa anataka mmoja wake kama mimi nitake Pastor Christine akahubiri kwenye television. Akasema ya kwamba naomba umpe nafasi ahubiri kwenye runinga hiyo ya nchi kwa ajili ya nchi hii. Naye aliuliza, fulani huyo ambaye unanitumia Christine ni nani? Tena Bishop Mûirûrî ni nani? Bwana atukuzwe. Hallelujah. Pastor, hata sio bishop, pastor alitumana akawaambia wale waliokuwa wametumwa, nendeni mwambie nimemvuta kazi. Na anaambia president. Bwana atukuzwe. Halo? Nendeni mwambie nimemfuta kazi. Na hiyo TV tutahubiri bila yeye kuwepo kwa hiyo kazi ama kwa hiyo kiti. Wapendwa, amen. Haikumaliza 1 month, serikali ikapinduliwa na akatoka kwenye kiti. Amen. Na alipotoka kwenye kiti, maana waliotumwa walikuwa wakubwa, wakatafuta pastor, wakamwambia, ambia yule mtu akuje ahubiri, aliyekuwa anazuilia ashaondoka. You have power and authority. Praise the name of the Lord. Na kile unaweza ukaongea ukiwa ndani ya roho, Mungu anaweza akatenda. Na mtu yeyote anayeumiza moyo wa mtu wa Mungu, niliwaambia kwamba hakuna serikali Mungu alispare Yenye ilifanya maskini amwage machozi ama yatima amwage machozi. Walijua kuna lane, wakaenda kubomolea watu. Praise the name of the Lord. Mungu aliwaspare hiyo mafuriko, hata kama ilikuwako, Mungu alispare hiyo nyumba zao, lakini walikuja na matrakta wakabomoa. Mungu akasikia kilio cha watoto na wamama na wazee. Amen. Na muangalie vile Mungu atafanya. Mungu hata hajamaliza ile kazi atafanya Kenya. Kenya itakuwa mchwa, itakuwa sawa, maana Mungu akimaliza hapa anaingia hapa, ataingia kwote. Praise the name of the Lord. Kama kuna wakati mtaona mpaka watu waliofungwa maisha wakiachiliwa, ni wakati huu. Amen. Maana wote waliopewa hukumu bila haki, Mungu atawatetea. Wale walinyang'anywa mali zao, wale walinyang'anywa mashamba yao, wale walinyang'anywa vitu zao, huu ni wakati wa kurejeshewa. Watu watashangaa. Na ushike hiyo na uende uandike. Mimi ni nabii mdogo sana Kenya, lakini namsikia Jehova. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Alafu ujasiri huo ambao Mungu ameweka kwa president wetu, ujasiri huo uko kwa president tu, ujasiri huo utarudi mpaka makanisani na kwa madhabahu. Amen. Kuna watu ambao hey, wacha niache kusema hiyo, wacha nimeze hiyo. Bwana asifiwe. Lakini salimia mwenzako, mwambie qualify uone mkono wa Bwana. Mwambie qualify, mwambie qualify. Praise the name of the Lord. Sasa angalia vile Biblia inavyosema, kama hizi silaha ambazo zimeundwa hazitafaulu, unafaa kuwa nani? Mtumishi wa Mungu. What are you doing in the kingdom of God? Who are you in the kingdom? Wewe ni nani katika ufalme? Amen. Unafanya nini ndani ya ufalme wa Mungu? Nigetha Ngai akũrũĩrĩre rĩ, nĩ atĩa ũreka? Nigetha Ngai arũgame nawe rĩ, nĩkĩ ũreka ũthamaki-inĩ wa Ngai? Twĩ hamwe andũ a Ngai? Praise the name of the Lord. Lazima uangalie, maana kama Mungu atapigana vita vyako, lazima uwe qualified. You are the true servant of God. Na kuwa mtumishi wa Bwana sio kusimama hapa na kusema the Bible says. Hapana, ni mienendo na tabia zako zimtukuze Mungu mahali popote ulipo. Usiku na mchana ijulikane ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Maana usiku kuna macho yanaona na mchana kuna macho yanaona. Kama utaqualify, vita zako Mungu atapigana na utapata victory. Praise the name of the Lord. Na wanaotaka kukunyanyaza, Mungu atawazima kabla hawaja kufikia. Mwathani arogocwo. Mungu atakutetea kwa njia ya ajabu. Halo? Na unaona vile Biblia inasema ya kwamba watu sana sana wanasema ya kwamba sana sana wanafikisha hapo hakuna silaha. Lakini unaona vile Mungu amesema hata ulimi. Hakuna ulimi. Amen. Na Bible kuna mahali na kuna tafsiri nyingine inasema ya kwamba yeyote atakaye kupeleka kwa kesi utamshinda kwenye hiyo kesi. Kama wewe ni mtumishi wa Bwana, hakuna kesi itakayokushinda duniani. Imagine ndivyo Biblia inavyosema. Sasa wakati mwingine ukiona tuko wajasiri na hatuna mwili mkubwa, ni kwa sababu we know, tunajua sisi ni akina nani na tunajua tumembeba nani. Goliath aliona David kakiwa kakijana kadogo, lakini hakuwa anajua kuna mkono mkubwa wa Jehova unaopigania David. Praise the name of the Lord. Watu wanaweza wakakudharau, watu wanaweza wakakuona tu hivi hivi, lakini hawajui kuna mkono unaokutetea na unaokupigania. Kaa vizuri na Mungu, huo mkono wake ukipiganie, huo mkono wake ukutetee. Mwathani arogocwo. Hebu jiombee dakika moja kabla sijasoma hapa. Ambia Bwana akusaidie kusimama wima na vizuri. Mwambie Bwana akutetee katika yote, katika jina la Yesu Kristo. Father Lord, in the mighty name of Jesus, ninaomba kwa ajili ya wapendwa hawa pamoja nami, tusaidie kuishi maisha mazuri, maisha ya uteuwa, maisha ya utakatifu.
Ili neno lako likafanye kazi katika maisha yetu Bwana, ili neno lako likatutetee, ili neno lako likatupiganie, ili neno lako likatusaidie, ili neno lako likatuwezeshe Bwana wa mbinguni kuwa wakamilifu na waaminifu mbele zako Bwana. Pigana vita kwa ajili yetu. Wale wote Bwana wa majeshi ambao wanatamani kupigana vita na sisi, wacha wajue ya kwamba Bwana wa mbinguni, we are victorious kwa sababu ya neno lako. Tusaidie kukaa wima na imara in the name of Jesus. Roho wa Bwana fanya kazi, nguvu za Bwana fanya kazi, uwezo wa Bwana onekana in the name of Jesus, ili miujiza na matendo ya ajabu yakafanyike in our lives in the name of Jesus. Thank you Lord. Mimi naomba siku ya leo hili neno ninalokupatia likusaidie kutamani kuwa mtakatifu, likusaidie kutamani kuishi maisha ya uteua. Praise the name of the Lord. Ili katika huu uteua, my friend, ukamuone Mungu kabla adui hajakufikia. Halo? Bible imesema Mungu atawatawanya na njia ngapi? Njia saba. Lakini ni ukikaa kulingana na vile Mungu anavyosema. Amen. Kuna watu ambao silaha zitaandaliwa kinyume na wao na zitafaulu, kwa maana wakiambiwa watumike walikataa, wakiambiwa wafanyie Mungu kazi walikataa. Naye kila adui atakayeandaa silaha juu yako itakugonga. Utajaribu kutaja hili neno, Mungu anakwambia wewe si wa hapo. Praise the name of the Lord. Hello. Na sijui kama unajua kamzee haka kanaitwa shetani, kana kuangalia, kanajua vile umekaa. Kwa hivyo wakati una declare neno kanasema huyu Praise God. See Revelation 12 verse number 10 inasema shetani anatusaki mbele za Bwana. Huyu anakuja kuomba hii na umesema mtu akipata hii lazima afanye hivi na hivi. Huyu hafai kupata hii. Shetani anakustaki mbele za Bwana. Amen. Na Bible inasema ya kwamba anakustaki usiku na mchana. Ukiangalia hapa chini inasema ya kwamba ametupwa chini, naam, ametupwa chini huyo anayewastaki usiku, anayewastaki usiku na mchana. Anawastaki usiku na mchana. Hiyo ndiyo kazi ya shetani. Kile kitu unaenda kuitisha, shetani kanasimama mbele za Mungu, kanamwambia ihi aca mwathani ũyũ ndũngĩmũhe ngari, ũyũ ndaqualifyĩte kũgĩa na ngari tondũ ekĩte ABCD. Shetani anakustaki mbele za Bwana na anasema hapana, huyu anasema hakuna silaha itakayofaulu kwake, huyu si mtumishi wako. Amen. Huyu hajaqualify kuwa your servant. Kwa hivyo huyu huwezi mtendea, hauwezi ruka neno lako Bwana, lazima neno lako litimie, na neno lako linasema afanye A B C D. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Kiugo gĩkĩ ndĩrakũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ kĩrogũteithia gũtuĩka mũndũ mũthingu. Mwathani arogocwo. Utamani kabisa na uambie Bwana ya kwamba nisaidie kuwa righteous, saidie kuwa mwaminifu na mtakatifu, maana watakaotakazika mbele zako, neno la Mungu linasema ya kwamba hawatawahi aibika milele. Mwathani arogocwo. Ũngĩkona gĩthoni, kiaibu kikija na kikufunike, ujue uko na kasoro. Uko na kasoro. Joel 2 and verse number 27. Joel 2 verse number 27. Yoeli 2 mstari wake wa 27. Ukiona kuna kiaibu kimekuja na kimekufunika, ujue uko na kasoro. Na ni vizuri tuwe tunajipima na neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Ha? Neno la Mungu linasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Hebu weka hiyo Kiswahili ingine tuone kama inasema kutahayarika bado. Lakini kutahayarika kwa neno lingine ni kuaibika. Yes. So unaona hii imesema hivyo. Amen. Ndipo Mtakapojua kwamba mimi niko katika Israeli, kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu, na kwamba hakuna mwingine kamwe. Watu wangu hawatafanya nini? Hawataaibika. Na nyingine inamalizia kusema ya kwamba hawataaibika milele. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wapendwa, kama tunaweza ishi maisha ya uteua, haya maisha ni rahisi sana. Mungu anataka tu utii na ukae kulingana na mapenzi na mausia yake, naye afanye maisha yako yafanikiwe na afanye maisha haya kuwa rahisi. Chochote unahitaji unaweza kukipata kwa urahisi sana kama utaishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Maana Mungu alimwambia Adam, lima hii shamba. Amen. Bwana asifiwe. Akamwambia palilia hii matunda na uwe unaikula. Na akamwambia lakini hii mti usiwahi kula. Amen. Kutii tu kulifanya Adam aishi miaka hiyo yote akikula matunda, alikuwa anakula matunda. Oh my God. Hebu salimia mwenzako muulize alikula matunda ya mwisho lini? Tunda la mwisho ulikula nini? Yaani mpango wa Mungu ni mwanadamu ale matunda kila siku. Asubuhi kule matunda, jioni ukule matunda. Kwa hivyo ukiona matunda inapungua, jua hujakaa vizuri na Mungu. Mwathani agocwo. Haleluya. Nĩ wĩrĩga tũmatunda brother? Amen. Ũngĩona matunda magĩkũraihĩrĩria, we ndũikarĩte wega na Ngai. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, Adam wakati alikosea alifukuzwa kwenye shamba la matunda. Amen. Kwa hivyo ukiona maisha yako umeanza kustruggle, ili upate chochote lazima utoe jasho, jua kuna shida kati yako na mwenye matunda. Kuna shida kati yako na mwenye kurahisisha maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ni vizuri kumwambia Bwana, kuna wakati nilifika na nikapitia hali ngumu sana ya maisha. Nilipochunguza nikajua sababu. Amen. Nikamwambia Mungu ya kwamba Mungu, ninaomba unisaidie. Na kutoka siku ya leo, wacha damu ya Yesu Kristo ikanitetee na ikasimame kwa ajili yangu. Bwana atukuzwe. Na nikaambia Mungu, wacha gharama yangu ilipwe na hiyo damu na maisha yangu yabadilike. Kwa hivyo there is time unaweza angalia ushindwe nini kinaendelea. Na juzi niliwafundisha, ukienda kwenye mtandao uangalie neno la Wednesday. Nilifundisha kuhusu maroho ya anga yanayoshika baraka za watu. Nikafundisha kuhusu dhambi inayoshika baraka za watu. Na nikafundisha kuhusu tena shetani anayestaki mtu mbele za Mungu. Mambo matatu yanayoweza kufanya uombe na usipate. Mambo matatu yanaweza kufanya uwe una struggle. Kwa sababu ya nini? Kuna mtu kwenye anga. Na tukasema mtu yeyote unaona anabishana na wewe hapa duniani, usimchukulie kwa urahisi, maana nayo spirit yake inaenda kwenye anga kusuiria majibu yako. Kwa hivyo zile vitu ambazo unahitaji sio Mungu ako nazo, huyo mtu anapigana na wewe ndiye ako nazo. Roho yake ndiye imekushikia anga. Mwathani agocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Haleluya. Ninapomalizia, nilikuwa nataka nikuonyeshe tena verse number 12 ya Deuteronomy, verse number 12 ya Deuteronomy, alafu tuangalie hili neno liko katika Act of Apostle 9. Verse number 12 ya Deuteronomy. Amen. Bwana asifiwe. Angalia qualification. Angalia yale mambo Mungu anaongea. Akishaongea unataka kujua ni watu gani Mungu aliahidi haya mambo. Ni watu gani Mungu atatendea haya mambo. Biblia inasema ya kwamba atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua na nchi yako kwa wakati wake, na kwa Kubarikiwa kazi yote ya mikono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala utafanya nini? Ni mũrathoma Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kukopa ni mpango wa Mungu na umekopa. Bwana asifiwe. For that ukiangalia hii utaona kuna kasoro. Maana kama Mungu amesema ya kwamba wewe utakopesha na utakopa, na hata saa hii tukikukopa hauna kitu. By the way, unajua kukopwa na kukosa kitu ni makosa. Afadhali ukopwe ukatae kupeana, lakini uko na konazo. Lakini mtu kutokea mtu ambaye anasema ameokoka amkope na hana, hiyo ni makosa. Maana we unafaa kukopeshana. Amen. Ambia mwenzako akukopesha 1,000. Bwana asifiwe. Mwire ngombera ngiri mundu tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Unafaa kuwa nayo. Bwana atukuzwe. Unafaa kuwa na hiyo pesa ambayo huyo mtu anahitaji. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba wewe utafanya nini? Utakopesha, lakini hutakopa. Sasa sababu ya nikufunze haya mambo yote ni ili utamani kufika hapa ambapo Mungu anataka ufike, umwambie Mungu ya kwamba unaongea ng'ambo ile, lakini mimi niko ng'ambo hii, nataka kuvuka ng'ambo ile, niwe kama vile umesema. Kwa maana neno linasema ya nini? Ya kwamba nitakopesha lakini sitakopa. Lakini saa hii ni mimi ninakopa, sina ya kukopesha. Kwa hivyo wewe na neno mmekaa hivi. Tomoku Yesu Kristo. Tomoku Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mutakubali tuanze kuclaim. Amen. Twanjie kwĩra Ngai nĩ ngwenda gũkinya haha Mwathani. Ona niĩ Ngai nĩ ngwenda gũkombithagia. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ, kuna wakati ambao nilikopa sana. Na hata tukijenga hii kanisa nilikopa mpaka KCB, nikakopa M-Shwari, nikakopa watu. Nilikopa sana tukijenga hii kanisa. Kwa sababu sikuwa nataka kazi hii ya Mungu isimame. Bwana atukuzwe. Lakini kuna wimbo mmoja sijui nani ameimba akasema, Ngai wakwa Ngai, Ngai wakwa Ngai, lazima ndigacoke gukombaga, nduĩke wa gũkombanagira. Praise the name of the Lord. Nilikuwa bado ninaimba hivyo. Alafu nikamuuliza Mungu, Mungu, si ni wewe umesema sitakopa, ni mimi nitakuwa nakopesha. Nikaambia Mungu ya kwamba Mungu nihurumie. Mungu alinitokea. Nilikuja Morning Glory hapa. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia from today, amen, maisha yamechange. Vile ulikopa kwa ajili yangu, hautakopa tena. Na utafanya mambo bila ma stress. Amen. Na hivyo ndivyo imekuwa. Hata wakati ninapanga kukopa, Mungu anakujaga mbele ya nikope. Bwana atukuzwe. Nikwambie kuna wakati nilipanga line kwa Equity. Nilikuwa nataka kukopa pesa na nikaenda. Wakati nilikuwa najaza yale makaratasi, nisikia Mungu ananiuliza, unafanya nini Mûirûrî? Toka uende unigojee na uachane na hivyo unafanya. Bwana atukuzwe. Mungu alitumia rafiki mmoja wangu. Nikiwa kwa nyumba nimekaa, kanipigia simu. Uko wapi pastor? Nikamwambia ya kwamba niko nyumbani. Kaniambia tukutane mahali fulani. Alinipatia 60,000. Bwana apewe sifa. Na akaniambia pole sana, Mungu alinituma asubuhi nikutolee pesa nikuletee, nikapata laini ikiwa kubwa. Kwa hivyo hata wakati huu mimi ninaenda kupanga laini nikope, kuna mwingine amepanga laini. Ni muranyita. Haleluya. Wapendwa, tutamani tu kuishi haya maisha. Mimi nilitamani na nikamwambia Bwana, help me my father, ili nione kama hili neno ni la ukweli. Nimekuja kuthibitisha kila neno alilolinena Bwana ni la ukweli na linafanya kazi. Kwa wale ambao watalitamani na wa claim waseme, my God, nataka kuwa hivi ambavyo umesema. Naweza fanya nini? Wakati mwingine mimi hata naulizaga Mungu, Mungu, naweza fanya nini ili unifikishe pale?
Nĩ atĩa ndĩrabatarania gwĩka Ngai tondũ nĩ ngwenda gũkinya harĩa. Twende nini 9. Lakini umeelewa kukopa ni Mungu ama si Mungu? Nani anafaa akope? Ni mataifa. Na wakati uliokoka ulitenganishwa na mataifa, ukawa mlokole. Bwana atukuzwe. Amen. Kuna wakati watu wameniadvise sana, wakaniambia kwamba Bishop, unafaa uende kwa bank ukope, mpaka nikatumwa kwa bank moja ati nikope ninunulie Mungu uwanja. Niliwaambia kwamba wale tulikuwa na wao, maana wengine wako hapa, nikawaambia mimi nasikia aibu sana kwenda kukopa pesa ati ninakopa kwa sababu ya my boss. Amen. Unajua Mungu ndiye boss wangu. Mimi nikauliza naweza saidiaje my boss? Ama nitumie akili zangu kwa sababu ya my boss? Si yeye ndiye hunisaidia? Si yeye ndiye huniambia kwa mambo yangu mimi sitakopa? Kwa nini nikope kwa yake? Amen. Kasema no, nitamgoja Bwana kwa wakati wake atatenda. Praise the name of the Lord. Na hiyo mambo nikatupilia. Mpaka nilikuwa nimepewa mwingine alikuwa ananiuliza, Bishop, Unajua huo uwanja tunaweza tukakununulia, na ni manager mmoja wa bank. Akaniambia kwamba sadaka yako na tithe zinakujaga gapi kwa Praise the name of the Lord. Nimwira we, wacha. Bwana atukuzwe. Chana na hiyo mambo. There is God in heaven. Na wakati utamjua Mungu huyu vizuri, oh my God. Sijui ama ni 22:22, Ayubu ameongea hivyo. Na ndiyo niki kiratũma njarie ũũ. Kuna mtu hapa ana struggle na Mungu anataka tu mtii, mambo yawe rahisi. Amen. Nijiraga andũ atĩrĩrĩ, wapendwa, hata kama watu wanaweza backslide, mi nitaishi kwa Mungu. Haka kasafari tumepelekana na Mungu. Unafikiria Mungu kunipatia mpaka gari na anaweka petroli, safari zangu zinakuwa rahisi. Ai! Kama sasa jana nikasikia Mungu ananinenea kitu kama saa 4 niende Nyandarua thaa 4 cia ũtukũ. Amen. Na kwa sababu nina gari iko na mafuta, niliita tu rafiki yangu John na alikuwa amelala, lakini ninajua watu wale sana ni tunapendana na wao. Nachukua namba yako na ya mke wako. Ukiona sina ya mke ujue bado. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini watu wale tunafanya kazi na wao sana, lazima niwe na namba mbili. Nikikukosa napiga ya huyu. Nikapigia mke wake. Mke wake kuliko achukue simu, alipelekea John. John alikuwa amelala. Kamwambia ni urethwo. Bwana asifiwe. John akachukua simu na usingizi wake. Nikamwambia John, nasikia Mungu ananiambia jambo fulani. Kuna wakati ambao tulikuwa na wao wakiwa wawili, wakiwa na Edu, na wakaniambia kwamba Dad, tumeamua popote Mungu atakutuma, hata kama ni saa ngapi, we are ready to serve your God. Amen. Day and night we are ready. Ukituita we will be there for you. Kwa hivyo nikamuita John kupitia simu ya mke wake. John akachukua simu. Kaambia John, saa hii nasikia Mungu ananinenea, kuna mahali nataka unipeleke, hata si kumwambia ni wapi. Akaniambia sawa dad, nipate hapa. Amen. Nilipanda tu nikaambia Mama Esther, wewe lala, nitakuita na simu. Bwana atukuzwe. Nikaenda kachukua John saa 5:30 tulikuwa Kinangop kwangu. Bwana atukuzwe. Saa 5:30. Mwathani arogocwo. Tukafanya vile Mungu alikuwa ametuambia tufanye. Saa 7:30 tulikuwa kwetu. Tusharudi Kiambu. Amen. Na tumelala kwetu. Halo. Yani haka kamaisha. Ara mtu aniondolee haka kamaisha. Ya kwamba nikitamani kufanya kitu nafanya bila ma stress. Nikisikia kwenda Mombasa ninajiuliza nitaenda na CL ama Amen. Hallelujah. Nikitaka kukula kakuku nakula. Ai! Na nimegojea ufalme. Mungu ananifungulia milango ambayo haijawahi onekana. Kama mwaka huu nakuja niko na invitation. Bwana asifiwe. Kadhaa za kwenda ng'ambo, hata zingine ni mimi nakataa. Kwingine nimelipiwa kila kitu. Muranyita. Mwathani arogocwo. Na wengine wanauliza ni nani atakaye niita ng'ambo? Mimi ni kukataa, ninakataa kwenda. Wapendwa, mimi ninawaombea Mungu awasaidie kuqualify katika maisha. Hata mimi sijafika bado, ninaenda. Amen. Lakini mahali nimefika na Mungu hakuna mtu anaweza niondoa. Afadhali nigoge mtu gumi. Tukaulizane na Mungu, niligoga mtu gumi. Nimwambie Mungu ni vile niliona huyu mtu atanizuilia kufika. Praise the name of the Lord. Job kuna neno aliongea ndilo nilikuwa nataka kuangalia, maana hiyo verse ni 21 22. Aha. Wacha tuangalie. Ukiona hiyo unaweza niwekea. Inasema ya kwamba mjue sana Mungu. Huyu ni Ayubu alisema hivyo. Job. Nafikiri ni hiyo. Kuna mtu amefika 22 verse number 21. 22 verse number 21. Job 22 verse number 21, tuwekee hiyo. Hata hii ingine ya Matendo ya Mitume nitakwambia ukasome. Sitaisoma kwa sababu nafikiri hayo ndiyo mambo Mungu alikuwa anasema. Inasema hivi, alikuwa anataka ujue, mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Alafu taigue andũ a Ngai. Tusome tena. Aha. Kwa hivyo wakati utakubali kumjua sana Mungu, si kumjua Mungu. Hapa kuna neno linaitwa mjue sana. Kwa hivyo mahali umefikisha kujua Mungu, ili uweze kuwa na amani, inafaa uongezee hii inaitwa sana. Eti mjue sana Mungu ili uwe na amani. Leo kuna watu hapa hawana amani kwa sababu kuna mambo yanawasumbua, hawajui Mungu anaweza akayasolve na njia zake mwenyewe. Lakini wale watu ambao wanajua Mungu yuko na njia nyingi za kusolve my problem, hao watu wako na amani na wanaweka imani yao kwa Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Arabu anasema ya kwamba ndivyo mema yatakavyo kujia. Maundu maria megubataraga niguo meguka muturire-inĩ waku. Wamenya Ngai wega, haleluya, wambaga ũkagĩa na thayũ. Hakuna mtu atakaye kutisha duniani. Matthew 6:33. Andika hiyo Matendo ya Mitume 9 utaenda kujisomea. Matendo ya Mitume 9 utaenda kujisomea. Ha? Waja tusome hii. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote tazidishiwa. Mambo yale yote unayohitaji Mungu anakuambia ili uweze kuyapata, wewe tafuta ufalme wake. Ni vile tumesema ya kwamba live a righteous life, ishi maisha ya uteuwa na utakatifu, jitenganishe na chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Nawe utakapofanya hivyo, vyote ambavyo unavyovihitaji Mungu atakupatia. Praise the name of the Lord. Hautakuwa na uzito wa maisha. Nimekuwa nikiambia hawa watu, haya maisha ni rahisi, ni watu wanayafanyanga kuwa magumu. Kwa maana vile Mungu anakuambia hutaki kufanya hivyo. Mungu akikwambia kaa hivi hutaki hivyo labda.
Mungu akikwambia wachana na hawa watu hutaki, wachana na hii group hutaki. Mimi katika uamuzi wa maisha yangu, even my wife anajua, afadhali tuachane, lakini nibaki na Mungu. Mwathani arogocwo. Amen. Kuna wakati ambao tukiwa wadogo kwa nini, kwa ndoa ama miaka ikiwa imenini, Mama Esther akakataa maombi kabisa, kwa maana tuliomba wakati kama mwaka mmoja na kitu, Mungu hakuna kitu anafanya. Amen. Iwe Esther aje hata hii maombi tukiomba hakuna kitu inafanyika. Na ni kweli there is time unaweza omba na hakuna kitu inafanyika. Amen. Lakini mimi najua neno linasema ombeni bila kuko. Kwa hivyo hata kama mambo haitendeki, neno halijasema muache maombi. Neno linasema ombeni bila kuko. Tukaendelea na maombi, mimi nikaendelea na maombi. Wapendwa, nikaishiwa. I remember siku moja nilimpatia kiatu apanguze. Anipanguzie, nilikuwa naenda kuhubiri mahali. Mama Esther aliangalia hiyo kiatu yangu hivi. Si yako hapa ndiye huyu. Amen. Ilikuwa imetoboka. Ugathie na kiratu gigathira guku. Ha? Inaisha huku mpaka inakaa hivi. Hapa ndani inabaki kabao. Mama Esther aliangalia hiyo kiatu alicheka. Akaniuliza, huyu Mungu unatumikia asubuhi, unaenda morning glory, unaenda lunch hour, unaenda evening service, mpaka kiatu hawezi akakupatia. Bwana asifiwe. Nikaona vile anacheka anaumiza moyo wangu. Nikaweka sura ya mwanaume nikamwambia, panguza kiatu. Bwana asifiwe. Lakini tulipoachana na yeye sijai mwambia. Nilienda nikatoa hiyo kiatu. Nikauliza Mungu, hata wewe unaweza vaa kama hii? Unaenga ikori wikiraga iratu ri giki onawe no wikire. Mwathani arogocwo. Amen. Nikaambia Mungu hapana, hii maisha nikaikataa. Tulikuwa tunaenda kuhubiri mahali. Nikifika mahali nilikuwa ninaenda kupata wale wengine. Nilipata mzee mmoja anaitwa Wajigi na anakaa Ruaka, anashiriki PCA wakati alikuwa mshirika wangu. Huyo mzee ameninunulia viatu pea mbili mpya. Sio unajua Wajigi? Yeah, amenunulia viatu mbili mpya. Akaniambia kwamba Mungu alininenea nikununulie viatu. Na saa hiyo nimetoka nyumbani. Nikiulizwa Mungu huyu, haleluya. Na ninaangalia, hata mimi niliangalia nikaona hata mimi kuna vitu zingine unafaa upelekee Mungu. Chakula kingine hata unafaa uite Mungu mkule na yeye uone kama atakula. Ama mahali unarara ukamwathani onako ni ugukomaga gitanda-inĩ ta gĩkĩ Ngai no ukomere. Hii unaweza lalia hata yeye. Bwana asifiwe. Kazi zingine unaweza uliza Mungu, Mwathani nguo ta icio nawe no ũhũre. Ici. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu alibadilisha maisha yangu. Lakini kwa sababu Mama Esther alinichekelea. Mimi niliponunuliwa na yeye yake ikaisha. Na sikuwa na pesa ya kumnunulia na yeye hakuwa kazi yake ikaisha. Ah, mayangai gikararu. Yake iliraruka hapa. Na alikuwa na moja. Kapeleka kwa fundi. Na huyo fundi alikuwa na madharau. Aliishona na madharau akaishona. Unajua vile ulikuwa unapeleka nguo inashonwa huwezi ivaa tena. Eh? Hivyo ndivyo kiatu yake ilishonwa ikakaa na hakuwa na ingine. Ah, na mimi niliona nikasema mimi nitajilipishia. Aki nilicheka. Bwana asifiwe. Ah, nilicheka sana. Alafu nikamwambia Mungu, Mungu, si unajua huyu mama anafaa kuvaa vizuri. Nilimchukua kwao akiwa na mali, akiwa anavaa vizuri. Sasa angalia vile anakaa mikononi mwangu. Kamwambia Mungu, solve hii problem. Nilienda hapa Garden Estate, nilipewa viatu vya wamama gunia mzima. Si Mama Esther unakumbuka? Nilimletea viatu gunia mzima. Mpaka nikipita pale Ruda polisi, askari wa Ruda walinifuata na gari. Wakaniuliza, wewe Mwizi, umeiba hizi vitu wapi? Nikamwambia hapana, mimi ni pastor. Nimehubiri anointing kashuka, nikapewa viatu. Hallelujah. Amen. Nilienda nikampatia, nikamwambia hivi ndivyo Mungu anafanya. Kwa hivyo chagua zile utavaa, hizo zingine unaweza ukapeana. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tukimjua Mungu vizuri tutakuwa na amani. Amen. Na tutajua ya kwamba God is able kusolve our problem. Anaweza tumia njia zozote. Mwathani arogocwo na mambo yetu na mashida yetu yafike mwisho. Sisi kule tumepitia na Mama Esther, kwingine ni ukatuni kabisa. Tunaweza cheza katuni ikuchekeze sana. Ile maisha tumepitia. We thank God kwa sababu kile kimetusaidia mpaka hapa ni kumjua Mungu. Mwathani arogocwo. Na wewe mjue sana Mungu, uwe na amani na mambo yale mema yatakuja kwako. Kwa hivyo akasema ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Si unaona hata kama kiatu yangu imeisha, bado naenda kuutafuta ufalme. Mahali naenda kuutafuta ndipo nilipatana na mwenye viatu, akanibariki na viatu. Nayo yake ilipoisha tena nikaenda kumtafuta Mungu, nikapewa viatu za mke wangu. Kuna wakati sikuwa naweza kumnunulia viatu. Mwathani arogocwo. Kwa ajili ya hiyo Mama Esther, acha nikupatie 2000 leo ukanunue kiatu mzuri. Ukagura thime mbere yao. Kuja. Si ugure kiega. Na hiyo usikule, nunua kiatu akuone Sunday nayo. Amen. Bwana asifiwe. Hey, there is God in heaven na atakuja kutenda. Mwathani arogocwo. Sasa kuna mtu anauliza ngiri igĩrĩ kĩratũ. Wacha avae. Hata yeye siku yako itafika. Wewe amini Mungu asolve your problem. Amen. Na njia zake mwenyewe. Hebu jiombee tumalize. Baba, ni asante kwa sababu ya neno la siku ya leo. Ninaamini ya kwamba hili neno, Bwana wa majeshi Mwokozi, litafanya kazi katika maisha ya watu wako. Ombi langu ni ya kwamba Baba, tuinuke kwenye level ya juu ya maisha Bwana, tukujue sana Bwana, tuwe na amani na mambo mema yatakuja katika maisha yetu. Bwana, umenena nasi mambo mengi sana. Ninaomba ya kwamba msaidie kila mmoja ambaye amefuatilia ujumbe huu, na ili ukaweze kumsaidia na ukaweze kumwezesha kuishi maisha ya uteuwa na utakatifu, maana katika uteuwa na utakatifu miujiza na maajabu itatendeka katika maisha ya mtu wako Bwana. Ninawabarikisha wapendwa hawa, ninabarikisha kanisa la Kristo, ninaliombea lipokee nguvu, lipokee power ya kuweka shetani na ngome zake chini, ya kuweka waganga chini, nguvu ambazo zitafanya hatutaogopa magonjwa, hatutaogopa vituko vya dunia, hatutaogopa mapepo. Mungu, tunakujua and we know we have a power and authority. Lord, I thank you. Lord, I praise you. Najua watu wao utasolve their problem with your own ways, oh God, in the mighty name of Jesus. Baba, ninatangaza asubuhi ya leo, vunja mikataba, haribu nia, haribu tawala, haribu mamlaka yote ya giza na utawala wa adui, ukauangushe in the name of Jesus. Let your name be glorified. Let your name be exalted. Let your name be glorified. My God, arise, scatter our enemies in the name of Jesus. Thank you, Father Lord.